Sometimes watu wanaweza wakakufanyia vitu wanavyokufanyia ni kwa sababu hawakuoni kama Mungu anavyokuona. Inawezekana ni mama uko hapa and your husband is mistreating you. It's only because he doesn't know who you are. He doesn't know what you're carrying. Inawezekana kuna watu walikukataa, kuna watu wamekuacha kwa sababu walikuwa wanakuangalia kwa nje. Christmas hii kukumbushe wewe ni zaidi ya unavyoonekana kwa nje. Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini huyu mtoto huyu ndani yake ni mshauri wa ajabu. Huyu mtoto huyu uweza wa kifalme uko juu yake. Huyu mtoto huyu governmental anointing is upon him. Samueli anaenda nyumbani kwa Yese, anaenda kumpaka mafuta mfalme. Samueli anawaona wale watoto wa Yese, wale vijana wakubwa, handsome, wana miili mikubwa mikubwa, warefu. Alafu alipomwona yule firstborn akafikiri ndio huyo ambaye Bwana amemtuma kwenda kumpaka mafuta. Alafu alipotaka kumpaka mafuta, Mungu anamwambia Samueli, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Huyo unayefikiri ndiye kwenye macho yangu sio, kwa sababu mimi siangalii nje, mimi ninaangalia ndani. Na nikimwangalia huyo nje anaweza kuonekana anafaa, nikimwangalia nje anaweza kuonekana anafanania, nikimwangalia nje anaweza kuonekana ana qualify, lakini siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia nje, lakini mimi ninaangalia ndani. Yule ambaye nimemwona anafaa, ukimtazama kwa nje hafanani. Yule ambaye nimemwona anafaa, ukimtazama kwa nje qualify, lakini nimeangalia moyo wake na nimeona ya kwamba anafaa, nimeona ya kwamba anaweza. Nimekuja kukutangazia mwanangu mchana wa leo, unapoingia 2026, ingia ukiwa na nguvu, ingia ukiwa na ujasiri. Christmas kukumbushe kuzaliwa kwa Yesu, kukukumbushe ya kwamba ndani yako kuna uwekezaji, ya kwamba ndani yako kuna uwezo. Unaweza ukawa mtoto lakini ni mshauri wa ajabu. Unaweza ukawa mtoto lakini utawala uko juu yako. Unaweza ukawa mtoto lakini ayayayaya, nani ananielewa nachosema?